Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mbeya inamchunguza Cosmas Mwaifwani ambaye ni mgombea wa kiti cha ubunge jimbo la Mbeya mjini kwa kosa la kushawishi baadhi ya viongozi wa CCM kata Itende kumpigia kura wakati wa kura za maoni kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Mgombea huyo alikamatwa katika kilabu cha pombe za kienyeji eneo la Inyala katika kijiji cha Itende akiwa na baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wilaya ya Mbeya mjini kwa lengo la kuwashawishi wampigie kura wakati wa kura za maoni za kumchagua mgombea wa kiti cha ubunge jimbo la Mbeya. Taarifa kamili itatolewa baada ya uchunguzi kukamilika. TAKUKURU mkoa wa Mbeya imetoa wito kwa wananchi, ambapo imesema tunawashukuru wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa kuendelea kushirikiana na taasisi yetu katika mapambano dhidi ya rushwa. Tunawaasa kuendelea kuwasilisha taarifa za wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa kwa kupiga simu namba 113 au kuandika ujumbe mfupi wa maneno kwenda namba 113 ama kubonyeza nyota 113# na kufuata maelekezo. Huduma hizi zinapatikana bure kwa mitandao yote ya simu. Imetolewa na Juliet Matechi, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya. Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Chazi. Hakikisha unakuwa karibu na Uhondo TV kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.